Siku za nyuma, msimu wa Krismasi ulipobisha hodi, ndio ulikuwa mwanzo wa majonzi na maombolezo kwa familia nyingi nchini, huku ajali za barabarani zikiwa chanzo cha masaibu yao. Picha kama hizi katika barabara za humu nchini zilikuwa mtindo wa kawaida nyakati kama hizi za Krismasi na mwaka mpya. Ripoti zikiarifu kuwa ajali hizo zimekuwa zikiongezeka kila uchao na maisha kupotezwa kwa njia za kiholela. Lakini sasa angalau mambo yameanza kubadilika, kwani ripoti kutoka kwa halmashauri ya usafiri nchini zikiarifu kuwa mwaka huu tangu tarehe 24 mwezi huu kumeripotiwa ajali 14 pekee ikilinganishwa na mwaka jana ambapo tarehe kama leo tayari kulikuwa kumeripotiwa ajali 54.
Kawaida msimu kama huu ni wakati tunapata ajali nyingi sana, lakini ningependa pia kuhimiza kila mmoja kwamba msimu huu wa Krismasi tumekuwa afueni.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya usafiri nchini Matthew Munyao, hali hiyo imetokana na jitihada za halmashauri hiyo iliyojitolea kuimarisha hamasisho na mikakati ya usalama barabarani. Na kuhusiana na ajali iliyotokea katika eneo la Migori na kuangamiza watu watano wa familia moja, NTSA ilikuwa na haya ya kusema.
Haitajumuishwa katika orodha ya ajali za barabarani, ila itakuwa ni security incident, kwa sababu tukifuatilia, if we look at the definition of the United Nations on classification of road traffic injuries, they only apply where a collision of a moving vehicle on a public road occurs.
Hii leo pekee zaidi ya magari 50 yamekamatwa katika barabara kuu ya Kitui Machakos kwa kukiuka sheria za barabara, lakini abiria wakionekana kuwa na maoni tofauti.
Hata kama ni driver ashukishwe, itakuwa bora. Tukiona akishikwa, tutajua gari haina driver. Lakini mnatuweka hapa the whole day, tumesimama hapa masaa mangapi?
Ikifikia hapa, swali ni je, ni vyema kupoteza muda barabarani na ufike salama ama kukwepa mtego wa maafisa wa polisi kisha kuhatarisha maisha yako? Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.